Nitaurudia tena ushuhuda huu, ni kwamba tunamshukuru Mungu, madhabahu hii yuko Mungu.
Amina.
Tunamshukuru Mungu, yuko Mungu kwenye hii madhabahu.
Amina.
Hebu mwambie jirani yako, yuko Mungu kwenye hii madhabahu.
Yupo Mungu kwenye hii madhabahu.
Hakika nataka nikwambie, Jumatano tulikuwa tunafanya huduma hapa, tulikuwa watu wengi sana, lakini wakati tunafanya huduma Mungu akaonekana sana. Watu waliofunguliwa walifunguliwa, wenye kutoka kwenye vifungo walitoka, waliolipuka pepo walilipuka pepo, vifungo watu viliwaachia, magereza ikawaachia. Kitu cha ajabu, kitu cha ajabu ambacho kilitokea, ambacho tunamshangaa Mungu, kitu cha ajabu kilichotokea. Mtu mmoja alipolipuka pepo, niliweka mkono juu yake nikasema, ninawaua wote wachawi wote waliotesa maisha yako, ninaua, kwa sababu Biblia inasema hakuna mchawi kuishi. Mchawi anapokuja kwako yuko serious, anapokuja kukuharibia wewe yuko serious, anapokuja kwako hana mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akija kwako yuko very serious. Sasa na mimi nikawaambia wachawi mnaotesa maisha binti huyu nawaua leo kwa jina la Yesu. Nilipoomba niliomba kwa hasira sana. Nilipoomba niliomba kwa upako sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichotokea ni kitu cha ajabu sana. Kamera unashuti vizuri kweli?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kilichotokea kilitokea kitu cha ajabu. Siku ya pili nilikuwa nimeenda na ofisini kwake nikaomba napo. Asubuhi anasema kuna mtu alikuwa anakuja mara nyingi sana kumuungisha pale. Alikuwa anakuja mara nyingi kumuungisha pale. Kesho Jumapili atashuhudia yeye mwenyewe hapa. Anasema kilichotokea ghafla baada ya yale maombi ya siku ya Jumatano, siku ya asubuhi anashangaa yule mtu aliyekuwa anamuungisha sana amekuwa kichaa. Yule aliyekuwa anamuungisha mara kwa mara, yule aliyekuwa anamuungisha, yani haipiti siku bila kumuungisha. Anashangaa baada ya maombi ya kuua na kufarakanisha mipango yao na kuwarudishia yale mabomu, amekuwa kichaa.
Amina.
Mwambie jirani yako usikadirie hii madhabahu.
Usikadirie
Mwambie yuko Mungu mzima mzima.
Yuko Mungu mzima.
Yuko Mungu mzima.
Usikadirie hii madhabahu.
Usikadirie.
Yuko Mungu mzima mzima.
Yuko Mungu mzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Jumapili atashuhudia mwenyewe. Leo hajapata nafasi ya kufika, lakini aliponitumia message nikashangaa. Akasema baba, kwenye message akasema baba, Bwana Yesu asifiwe. Akasema namuogopa Mungu wako. Akasema namuogopa Mungu wako. Afu mwishoni hapa juu chini akasema Mungu wako anatisha. Tukacheka sana wakati tunasoma. Baadaye ni sasa sichukue kule, sichukue. Haleluya.
Amen.
Nikasema Mungu, akasema Mungu wako anatisha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kusema Mungu wake Mungu anawaima madhabahu anatisha, akasema kuna yule aliyekuwa ananiungisha sana mteja mmoja, lakini ilichotokea baada ya yale maombi amekuwa kichaa. Lakini mambo ya kushangaza sana, naona bado maadui ambao walikuwa wameinuka kwa ajili yangu wanapigwa, wakapigwa na kwako katika jina la Yesu.
Amina.
Wakapigwa na kwako katika jina la Yesu. Hao maadui wakapigwa na kwako katika jina la Yesu. Wakashushwe katika jina la Yesu. Wanaopigana na wewe wakutane na Mungu aliye hai.
Amina.
Kama alivyopigania huyo binti, akakupigania na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akubariki na ikawe hivyo, na unabii huu ukatimike kwako, ukatimilike na ukatimilike na ukathibitike katika jina la Yesu. Piga makofi mengi na vigelegele vingi kwa Yesu.
Amen.
Ongezee Yesu makofi mengi na vigelegele katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu.